Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, leo tutakwenda kusuka mwiba samaki mzuri kabisa, yani Ethiopian line. Au kama ambavyo unaona tumeshasuka upande wa kwanza, tutakuja kusuka upande wa pili. Upande wa pili huu utasuka tu kama ambavyo tunasuka ya bwachia, utaisuka na kuiachia. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuonyesha ile step ambayo itakayofuata. Yes, kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel hii, kwa hakika huu ni mwendelezo wa mafunzo yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, pia tunakukaribisha. Gusa batani iliyoandikwa subscribe, hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Yes, utasuka nywele yako, kisha utakwenda kuachia upande mmoja, upande huu wa kushoto, kisha utaendelea kusuka. Kadri tunavyoongeza rasta, tutaendelea kuongeza na kuachia nywele yetu kama hivi ambavyo unaona siku hii ya leo. Unapoachia, hakikisha unaachia upande mmoja, yani usiachie tu nywele. Na nywele yetu hii ya leo, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, tutakwenda kusuka nywele ambayo ni fishbone, kiasi ambacho ili nywele ikae vizuri utasuka pande mbili. Utasuka pande ya kwanza hiyo ambayo unaona si tayari tumekwisha kusuka, halafu katikati utasuka mstari tu, halafu baada ya hapo sasa ndo utakuja kusuka upande huu mwingine, yani upande wa pili. Okay? Yes. Naomba nikwambie kwamba anayesuka ni mwanafunzi wetu, kajifunza kupitia sisi na hivi sasa ana maendeleo mazuri kabisa. Yes, mwanafunzi wetu huyu ni ametoka Arusha, kwa sasa yupo hosteli na huu ni muda wa usiku. Mwanafunzi anafanya mazoezi kama haya ambayo unaona, anasuka na ananyoosha vizuri kabisa mstari. Jiulize tu baada ya miezi mitatu itakuwa vipi? Kwa wewe ambaye upo mbali, karibu tumie fursa hii ya urembo. Urembo ni ajira, urembo ni fursa. Yes, watu wengi sana wamekuwa wakijiajiri kupitia fursa hii. Kwa hiyo hakuna haja tena ya wewe kukaa nyumbani, hapana. Karibu jiunge nasi, ujipatie elimu ambayo itakuwa ni ya kudumu zaidi. Jamani, mafunzo ya live yana raha yake. Mafunzo ya kuingia darasani yana raha yake. Yaani unakwenda kumhudumia mteja ukijua unakwenda kufanya nini. Yes, okay. Kwa wewe ambaye utasuka kupitia YouTube channel hii, hakikisha unaleta feedback. Mi ukinitext moja kwa moja kwenye namba yangu ya WhatsApp, message ya kwanza itakupa linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Magrupu haya ukiwa unaposti mrejesho, utajikuta unafanya mazoezi, unatuma mrejesho, tunakukosoa, unaendelea. Yes. Okay? Kwa hiyo tuendelea kusuka nywele yetu. By the way ni process. Kwa hiyo unapoachia usiwe mvivu. Yaani kusuka hakutaki mtu mvivu kabisa. Kwa utasuka na kuachia kama hivi mpaka upande wa nyuma, yani mwisho kabisa, upande wa kichogoni, and then baada hapo sasa tutakwenda kuunganisha upande wa mbele. Okay? Kwa hiyo jaribu kuzingatia hili swala. Baada hapo tutakwenda kuunganisha upande wa mbele ili kuonyesha ile step ambayo itakayofuata. Kwetu urembo ni ajira, urembo ni fursa. Usikose kutembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman, okay? Yeah. Kwa tunaendelea wapenzi, kama hivi ambavyo unaona. Tutakwenda kuunganisha upande wa katikati. Hii ni fishbone, mwiba wa samaki. Unaweza ukaniambia na kwenu nywele hii huwa mnaita vipi? Yeah, tukashare mawili matatu wapenzi wangu. Tukazidi kujua mambo mengi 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 zaidi na zaidi. Okay? Yeah. Kwa tutakwenda kuunganisha upande wa katikati. Mwisho tunamalizia tu mkia kawaida. And then tukishasuka katikati tutakuonyesha jinsi gani tutakwenda kuunganisha nywele zetu. Japo kuunganisha sio lazima, unaweza tu ukasuka kila mmoja kivyake, and then baada ya hapo ukaamua sasa mwenyewe unganishe mikia yako au usiunganishe. Kwa is not must sana.
Nilikwambia katikati tumesuka mstari kama huu ambao unauona. Okay? Kwa hiyo tutaendelea na step nyingine wapenzi. Yes. Kwa hiyo kama una chochote na lolote, ni check kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen. Kwa wale wa mikoani jamani, tunawakaribisheni sana. Kwa upande wa mbele sasa utaanza kusuka, utachukua upande wa kulia kidogo, kushoto kidogo, utakutanisha katikati. Hivyo hivyo mpaka upande wa nyuma kabisa, nikiwa namaanisha mwisho kabisa wa nywele yako. Okay? Kwa hiyo utachukua kidogo kidogo. Unapochukua kidogo kidogo nywele yako haitofungamana. Ukichota nyingi, mwisho wa siku nywele yako itakuwa imejifunga funga, yani haitakuwa na muonekano ule ambao tayari tulikwisha kuudhamiria toka pale awali. Yes, hii ni fishbone Ethiopian hairline. Hairstyle hii ina majina mengi mengi. Wengine wanaita mara ndo mkeka, whatever the case, but yote ya yote sisi tu tunajaribu kurahisisha ili wewe ufahamu ni jinsi gani ya kusuka. Kama kuna nywele nyingine ambayo unatamani kuisuka, tuandikie kwenye comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kupitia YouTube channel hii. Mbali na hapo, atembelea jamani madarasa yetu ya live, tupo Tegeta Tanzania. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Kama kuna uwezekano kuzidisha asilimia hizo 100 pia, it's okay. Yeah. Kwa endelea kusuka, mwanafunzi wetu huyu hapa. Sasa hivi maendeleo yake ni mazuri, ana muda wa wiki ya pili sasa hivi na amesuka hivi. Jiulize baada ya miezi mitatu itakuwaje. Tuna uhakika na kazi tunayoifanya, tuna uhakika na mafunzo tunayoyatoa kwa 100%. Kwa baada ya hapo sasa mwanafunzi wetu ataenda kumalizia upande wa nyuma kabisa, and then itakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Hii ni fish bone, mistari miwili. Unaweza ukasuka zaidi ya mistari miwili, kwa ni wewe tu. Upande wa nyuma inakuwa kama hivi, unamalizia mkia wako. Unaweza ukaunganisha na ule mkia wa nywele yake asilia kabisa ambayo ilikuwa iko chini. Okay? Yes. Niseme ususi unataka mazoezi. Kusuka kunataka mazoezi, kusuka hakutaki lele mama. Yaani sio tu umekaa and then ukafeel like kwamba utaweza kusuka bila kufanya mazoezi. Hapana kabisa. Naomba nikuonyeshe muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Niseme asante, endelea kuwa nasi, hakikisha una like, una share na una comment. Jina langu ni Farida Othman. Niseme nazidi kuwakaribisha na kwaherini.